Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii ikiwa ni saa 10 na dakika 29 saa za Afrika ya Mashariki. Muda mfupi uliopita tulikuwa tunasikiza taarifa kama ile ambayo umeipata kutoka Ikulu ya Nairobi. Kulikuwa na mabadiliko kidogo katika upande wa mabalozi. Kuna baadhi ya mabalozi wapya ambao wameweza kutajwa na vile vile mabadiliko katika baraza la mawaziri, kando na kutoa idadi ya watu wapya ambao watakuwa na hudumu katika kama makatibu na hata manaibu wa mawaziri katika wizara mbalimbali. Nitakusomea nikianza mabadiliko katika mabalozi wapya ambao wametajwa. Mtazamaji, haya ni majina ya watu ambao wametajwa, lakini baadaye majina yatapeanwa katika bunge ili kuanza ile shughuli ya kuchujwa. Naye ni Sarah Serema, Samuel Thuita, kuna vile vile Manoah Esipisu, Nicholas Ogego, Ndegwa Muhoro, Chris Karumba, Benjamin Lagata na George Ayeko. Haya ni baadhi tu ya majina ambayo niliweza kuyapata upande wa baraza la mawaziri. Mtazamaji, kuna mabadiliko kidogo katika ile wizara ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa inasimamiwa na Waziri Peter Munya ambaye sasa ameletwa katika wizara ya biashara na viwanda, huku waziri katika wizara ile ya biashara na viwanda akibadilishwa na kuwekwa katika wizara ya Afrika Mashariki ni Adan Mohamed. Vile vile nimeweza kupata baadhi ya majina ya mabadiliko katika miongoni mwa makatibu mbalimbali katika wizara za serikali. Nitaanza na Bi Nicoleta Suda huyu ambaye sasa ni msaidizi pale katika wizara ya elimu. Kachaping sasa atakuwa ni pia vile vile msaidizi katika wizara ile ya kawi. Aliyekuwa katibu PS huyu ni Marwa sasa amepelekwa katika, anakuwa Senior Citizen Protection. Hiyo sijaipata vizuri mtazamaji, lakini kutajia tu baadhi ya orodha. Kumradhi, nitatumia Kiingereza hapa, ni taarifa ambazo zinazofika hivi sasa. Vile vile katibu Okudo sasa atakuwa katika wizara ya utalii. Fatma Hersi sasa ndiye atakuwa katibu katika wizara ya habari na mawasiliano bila shaka. Francis Owino sasa ndiye waziri katika wizara ile ya masuala ya vijana. Koimet huyu sasa atakuwa ni katibu, si waziri, kumradhi. Francis Owino ni katibu vile vile, si waziri, bali Koimet pia atakuwa ni katibu katika wizara ya uchukuzi. Katibu mwingine Maringa hapa sasa amerushwa katika wizara ile ya wafanyikazi bila shaka. Alafu haya ni baadhi tu ya mabadiliko ambayo yameweza kutajwa alasiri hii kutoka kwa Kanze Dena ambaye sasa ndio anaongoza kile kitengo cha habari katika ikulu ya rais, ambaye amechukua kama kaimu hasa baada ya Manoah Esipisu kutajwa kuwa miongoni ama kuorodheshwa miongoni mwa mabalozi hapa nchini Kenya ambao watakuwa ni wenye kupigwa msasa alafu baadaye kutumwa katika balozi mbalimbali ulimwenguni kwenda kuhudumia taifa la Kenya. Ni taarifa ambazo tumezipokea hivi sasa mtazamaji. Samahani sana nimetumia Kiingereza katika sehemu nyingine ambapo nilikuwa ni katika ile hali ya haraka haraka kuangalia na kuhakiki taarifa hizi kabla ya kukuelezea kinachoendelea kwa sasa. Katika taarifa zaidi mtazamaji, kijana mmoja kutoka kaunti ya Garissa kule amebuni njia za kuboresha masomo na mbinu za kujifunza lugha mpya. Ubunifu ambao unaojulikana kama M-Lugha unawalenga wanafunzi wa shule za msingi, ambapo tayari mbinu hiyo imeanza kuzifaidi jamii za wafugaji. Mwanahabari Hamza Yusuf ameweza kututumia taarifa ifuatayo.
Okay, my name is Abdinur Ali. I'm an education technologist and a telecommunication engineer by profession. I recently developed an app. I've recently developed an app called mLugha. This mLugha helps kids master the languages, because I came to realize the students or the pupils don't perform well in the exams because of language barrier. If I talk about my personal experience, I couldn't read or write well up to class 6, because you find a teacher comes to a class, you are just from home, you go to maybe class 1 or a nursery, the teacher will teach you English using the same English, or will teach you Swahili using the same Swahili. So it doesn't make sense. You are supposed to teach the kids the language using the language that they can relate to. If they are Somali, teach them English using Somali. And I'm glad the new curriculum incorporates mother tongue, which is a good step. But initially, it was very hard for some of us, because you come to a class, the teacher is maybe non-local.
And he tries to teach you the language using the same language. So I developed this app so that every kid can relate to their own mother tongue. mLugha basically has images like the normal chart, which you see A for apple, of which I still have an issue with that apple because our fathers were used the same chart, A for apple. It never changed. I use the same A for apple, of which even that apple is not even relevant to us. We don't even know that how it looks like. Why don't you use something like A for ant, which bites us almost every day in our muddy classrooms? But A for apple for our fathers, A for apple for me, and even my kid. He comes home, A for apple. So basically, when you look around, everything else has changed in terms of innovation, in terms of technology. I started to think of maybe how do I start from down here? So I started developing an app, that mLugha app, which has images, which has sounds, and the sound of maybe so many dialects. Currently, we have like 8 dialects, including Somali, Kikuyu, Kalenjin, Kamba, so many. And in the future, I'm planning to include the 42 tribes of Kenya, so that this app is going to be pre-installed in the laptop project that's going to be taken to the schools.
Na mtazamaji, naendelea kupokea taarifa zaidi kuhusiana na mabadiliko ambayo yamefanywa alasiri ya leo, hasa baada ya tangazo kutoka katika ikulu ya Nairobi iliyotolewa tukalipata katikati pale, lakini hivi sasa naweza kuhakikishia kwamba nazo taarifa kamili kuhusiana na mabadiliko hayo na vile vile kuhusiana na majina ya baadhi tu ya wale ambao wameweza kuteuliwa katika nafasi za balozi wapya, mabadiliko katika idara mbalimbali za wizara mbalimbali. Kumradhi, kwanza kabisa mtania radhi, manake majina haya nimeyapata hivi sasa, mengine ambayo nimepata labda nikirudilia tu labda kwa lugha sahihi sasa ni kwamba kuna mabadiliko ambayo yameweza kufanyika, tukianza na upande wa baraza la mawaziri. Hivi sasa Waziri Adan Mohamed ambaye alikuwa ndio waziri katika Wizara ya Biashara na Viwanda amepelekwa katika wizara ambayo inahusika na masuala ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa ikiongozwa na Peter Munya, na hivi sasa tunavyozungumza mtazamaji, ni kwamba Peter Munya ndio atakuwa waziri katika wizara ile ya biashara na viwanda. Vile vile tukija kwenye mabadiliko mengine ama mabalozi wapya, kuna baadhi ya watu ambao wametajwa kuhudumu katika balozi mbalimbali hapa nchini, katika mabalozi ya Kenya ulimwenguni kote, lakini majina haya kama ninavyokuelezea huwa yakishatajwa kutoka katika ikulu ya Nairobi, ambapo huwa yametajwa na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, huwa basi yanapelekwa katika bunge la Kenya ili kuweza kuchujwa vyema zaidi, na baadhi yao hata ikiwezekana wanaitwa ili kuulizwa maswali mbalimbali kuhusiana na hali ya utendakazi wao iwapo watapata nafasi hizo. Miongoni mwao ni Sarah Serem, mtazamaji, Sarah Serem na vile vile Samuel Thuita, kuna vile vile Lieutenant Generali Samuel Thuita huyu, kuna Francis Muhoro, Manoah Esipisu, alafu kuna George Ochilo Ayako, kuna Ambassador Peter Nicholas Oginga Ogego, Johnson Mogo Ondieki mtazamaji, Chris Karumba Mburu na vile vile Honorable Benjamin Lagata. Hawa ni baadhi ya mabalozi na wakuu wengine katika mabalozi mbalimbali hapa nchini Kenya ambao watatumwa kwenda kuhudumia nafasi za kazi. Na vile vile katika majina hayo kwenye upande wa baraza la mawaziri kuna makatibu ambao pia wengine wamehamishwa hapa, na nitaanza kwanza na wasaidizi wa mawaziri hapa. Kuna Koleta Suda ambaye atakuwa katika wizara ya elimu na vile vile Kachapinga ambaye sasa anapelekwa katika wizara ya kawi. Alafu vile vile tuna katibu Nelson Amaro ambaye sasa amepelekwa katika usalama wa wakongwe nchini, yani Senior Citizen Protection hapa. Alafu tuko na katibu Okudo ambaye sasa atakuwa ni katibu katika wizara ya utalii. Fatma Hirsi sasa amepelekwa katika ama ndio katibu sasa katika wizara ile ya habari. Francis Owino atakuwa katibu katika wizara ya masuala ya vijana. Koimet atakuwa ni katibu katika wizara ya uchukuzi mtazamaji, na vile vile katibu Maringa atakuwa ni katibu katika wizara ya masuala ya wafanyikazi wa umma. Na tunavyozungumzia hivi sasa, ikiwa Manoah Esipisu ndo amepewa ama ameorodheshwa mmoja wa mabalozi hapa nchini, na maana kwamba Kanze Dena ambaye ni mwanahabari mwenzetu pia sasa anashikilia kuwa kaimu katika ama kiongozi katika idara ile ambayo inahusika na masuala ya habari katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi.
Mtazamaji, sasa moja kwa moja basi baada ya kukupa taarifa kamili kuhusiana na mabadiliko haya na hata uteuzi katika mabalozi mbalimbali, mtazamaji, kwenye gumzo la kaunti jioni hii ya leo, mtazamaji, serikali imezindua ile miradi kabambe katika kaunti ya Pokot ya Magharibi ikiwa mojawapo ya njia ya kukabiliana na wizi wa mifugo, utovu wa usalama pamoja na swala la baa la njaa. Mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei anazungumza na wakazi pamoja na wadau husika kwenye mradi wa unyunyizaji maji eneo la Weiwei, mradi ambao unaotarajiwa kuwafaidi kumradhi watu wapatao 7,000.
Nanyi kutoka eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo mwaka 2017 Rais Uhuru Kenyatta alikuwa hapa katika kuasisi mradi wa Weiwei ambao unahusisha kunyunyiza maji na kuweza kukuza mimea ili kubadili maisha ya wakazi wa eneo hili kwa kiasi kikubwa. Ni mradi ambao umedhaminiwa na shirika ama halmashauri ya KVDA, Kerio Valley Development Authority, ambayo imeweza kwa ushirikiano na ile serikali ya Italia kuweza kuboresha na kubadilisha maisha ya wakazi wa eneo hili. Na moja kwa moja nitaweza kumhusisha tu mkazi wa eneo hili aweze kutuambia awali hapa ilikuwa na sura gani ikilinganishwa na hivi sasa.
Kulingana na vile ilikuwa awali, hapa ilikuwa tofauti sana na saizi. Watu walikuwa wanajiingiza kwa mambo ambazo haikuwa ni mzuri kama kuiba ng'ombe, lakini saizi vile hii phase ya kwanza na ya pili ilikuja, ilibadilisha maisha hapa hivi kielimu, watoto wanasoma, pia kiafya watu wanapata pesa, na pia chakula iliongezeka hapa kabisa. Na tunatarajia pia vile Uhuru Kenyatta alifika hapa hivi kwa kulaunch third phase, tunatarajia pia maendeleo itakuwa mbele sana kwa hii third phase yenye tunatarajia kupata hivi karibuni mashamba. Yeah.
Mara nyingi mtu akisikia Pokot Magharibi anakuwa na ile dhana kwamba inahusishwa na wizi wa mifugo, inahusishwa kwamba ni watu ambao hawajasoma. Labda kwa yule mkazi ambaye hajawahi kufika hapa na kuwa na ile dhana na angependa kuwekeza katika eneo hili, anapaswa kujua yapi kuhusiana na hapa?
Kulingana na saizi hiyo ilikuwa ni utamaduni wa kitambo, kulingana na vile watu wanachukua hapa hivi, tulikuwa ni wezi wa mifugo, lakini saizi tumebadilisha maisha, tuko tunaingia upande wa kilimo. Vile hii project ilikuja ya kwanza na ya pili, sasa hii na ya tatu iko inaendelea. Sura ya hapa ni mzuri, hakuna wasiwasi hapa. Kama mdhamini anataka kudhamini kuweka hapa hivi, ni heri akuja atusaidie, vile tunaona maendeleo kwa inaendelea mbele kabisa. Kulingana vile Italian walifika hapa na kutusaidia mradi ya kwanza na ya pili na ya tatu inaendelea sasa.
Mwisho kabisa, vijana katika maeneo haya, wanafunzi pamoja na hospitali ambazo ziko katika maeneo haya, je, kuna mabadiliko?
Kuna mabadiliko mingi sana mahospitali hapa hivi imebadilika kwa vile watu wanapata pesa kwa hii mradi ya kwanza, na pia kielimu pia hapa imebadilika, watu wanapata pesa ambazo wanasomesha watoto, na pia chakula imekuwa imeendelea hapa hivi, imekuwa mingi, na tunatarajia pia hii third phase ikifunguliwa chakula itakuwa mingi na itaongezeka kabisa, na tunatarajia pia kusema kwamba hata tunasema serikali tusaidie pia kupanua tena pia iendelee, kwa maana watu wako wengi sana.
Naam, vile vile tunaye Oscar Riki ambaye ndio anasimamia mradi huu kwa halmashauri ya KVDA na ile serikali ya Italia. Okay, Oscar Riki, talk to us about the Weiwei irrigation scheme.
Yeah, the Weiwei irrigation scheme that has started roughly 30 years ago with the phase one, following by the phase two, is giving a tremendous financial impact in the area. In fact, from the year 2007, these phase one and phase two together were able to produce 70 million of shilling per year of income for the local farmers. This thing has totally changed the livelihood in the area because shop have been open, business has been open, over 200 permanent houses has been constructed, medical facility has been constructed, and basically it has improved food tremendously, the food, because in the area there was lack of food at all levels. But now the food is sufficient, even enough to be sold in nearby area. It has Promoted the security in the area because, as I say, since the project is here, no more case of insecurity or cattle rustler has ever happened again. So the people are peaceful, they work peaceful in the area, they get their income, they send the children to school, they have access to medical facility. And now, with now the expansion of 325 more hectares, now even the income in the area can easily double or even triple. So we can even reach 150 or 170 million of shilling per year once that the scheme is working. So that it has really changed the life of the local people. I think that it is evident seeing even the village of Sigor, because in 2002 when I came here, there was just practically no permanent house. Now the houses are so many, 200, 300. Bank account over 200, 300 bank account has been opened locally. Some bank has even shifted their office in Sigor, seeing the opportunity of business that there is in the area. All of these things has been in chain by the project of cooperation among Italy and Kenya, in this case represented by KVDA. Yeah.
Do you think similar projects also replicated in different parts of the country so that you can achieve the self-sustainability?
Surely, as this project has been successful, in fact, we have not to forget that already 20 years ago, more than 20 years ago, he has won the prize as the best project of Africa, this one, by the United Nations. So, if he has succeeded in an area that basically it is semi-arid and difficult like that, it can be replicated all over the Kenya, even to our neighbor in Turkana or Marakwet or elsewhere. This is a project that can be replicated all over the Kenya. In fact, is a kind of pilot project, is an example for the whole country. Yeah.
Naam, sio kesi huyo ni Oscar Riki ambaye ndio anaweza kusimamia mradi huu katika eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi, akiweza kuainisha kwamba wakazi wa eneo hili wameweza kufaidika pakubwa hasa kutokana na mradi huu ambao ndio umeingia awamu yake ya tatu, ukitaarifiwa kwamba licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuleta ule ushirikiano baina ya Kenya na Italia, basi wakazi wa eneo hili ambao mara nyingi wamezoea labda ile dhana kwamba ufugaji ng'ombe ama ufugaji mifugo, hivi sasa wamejihusisha na kilimo, na kwa kweli kama walivyoweza kusema kwamba zahanati zimeweza kufunguliwa, hospitali, shule zimeweza pia wanafunzi kuweza kufunguliwa, wakazi wameweza kupata zile kuweza kufungua pesa zao ama kuweza kufungua akaunti ambazo wanaweza kuwekeza mali yao bila kuwa na hatihati yoyote. Basi kutoka kwangu Elvis Kosgei sina la ziada, ambaye nimekita kambi katika eneo bunge la Sigor, huku mpigaji picha wangu mtu mzima Gideon Kangogo naye akiweza kujiendeleza na kuweza kuainisha kwamba jinsi mambo yanavyofanyika katika eneo bunge la Sigor katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Naam, asante sana Elvis Kosgei na mpiga picha Chepkoni, bila shaka kama sijakosea hapo, mkiwa maeneo hayo ya Sugoi katika kaunti ya Uasin Gishu, kwa taarifa hiyo ambayo tumeipata vyema kabisa kutoka katika sehemu hiyo. Mtazamaji, nitarudi baadaye nikusomee baadhi ya majina ya mabadiliko ambayo yamefanyika katika idara mbalimbali ama wizara, na vile vile majina ya mabalozi wapya, majina ambayo yamependekezwa na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini kabla ya hapo, watu 6 walipata majeraha mabaya kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Paratuka, barabara ya Maralal inayoelekea Baragoi. Watu hao walikuwa wakisafiri ndani ya lori moja kutokea maeneo ya La Paratuka kuelekea Maralal, ndipo dereva wa lori hilo ikasemekana kukosa kulidhibiti na hatimaye kuhusika kwenye ajali na kubingiria. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya kaunti ya Samburu. Mtazamaji, ni ajali ambayo iliyotokea hapo jana mwendo wa jioni.
Gari tulikuwa tumeenda kumwaga kazi, kumwaga ngorasi. Maliza kumwaga ngorasi, kuteremka, kakosa brake, ndio akapindua akatuangusha. Tulikuwa wengi sisi, tulikuwa hapa hatukuhesabu, lakini sisi watu wa kibarua tulikuwa watu 4.
Fika kwa mteremko, Sasa gari ndio kakata breki hapo. Hapo ndio tulipindukia sasa, gari kaanguka. Hata tulikuwa watu wanne sisi tu ambayo tulikuwa juu. Sasa ndio gari akatulalia, na ile wase wengine alikuwa mbele tena watatu. Sasa kichwa ndio nasikia hiyo mwenzangu tena kichwa ndio ameumia, mzee mwingine tena mwenzangu tena mkono ameumia. Tuko wengi sana watu ambayo wameumia.
Sisi tulipata accident kutoka hapo karibu Manamara hapo, tulikuwa watu sita. Watu ilifika tu kwa hiyo mteremko kidogo tu, nikaona driver tu kama gari inaanza kucontrol nini mguu, tukasikia gari tu imeangusha sisi kwa mtaro huko chini. Mimi nilikuwa mbele, nikapita milango ile ya driver, nikapita tu nikaona wasengine iko chini.
Na mtazamaji, basi kabla ya kutamatisha taarifa, wacha ni kuarifu na taarifa ambayo tumeipokea alasiri hii, ambapo kumetajwa majina ya watu wapatao 9 ambao watakuwa wakihudumu katika balozi mbalimbali, hasa baada ya majina haya kupitishwa na Bunge la Taifa. Nao ni Sarah Serema, Lieutenant Jenerali Samuel Thuita, Francis Muhoro, Manoah Esipisu, Mheshimiwa George Ochilo Ayako, Ambassador Peter Nicholas Oginga Ogego, Johnson Mogo Ondieki, Chris Karumba Mburu na Benjamin Lagata. Hawa ni watu ambao watakuwa watahudumu katika nafasi za balozi mbalimbali ulimwenguni. Vile vile kuna mabadiliko mengine katika baraza la mawaziri kupitia hasa makatibu, lakini kwanza pia mawaziri wawili wamehamishwa, yani wamebadilishwa nafasi zao, ambaye ni Adan Mohamed sasa atakuwa waziri katika wizara ile ya Afrika Mashariki, huku aliyekuwa gavana wa Meru Peter Munya akichukua wizara ile ya biashara bila shaka na viwanda. Katika pia swala hilo hilo, tuko bado tuko kwenye masuala ya baraza la mawaziri, kuna baadhi ya watu wa wasaidizi wao kama Coleta Suda sasa atakuwa ni katika ile wizara ya elimu, huku Kachapinga akiingia katika wizara ya kawi kama CAS. Lakini kwa upande mwingine makatibu, kwa mfano aliyekuwa katibu Nelson Marwa sasa amehamishwa hadi katika atakuwa akisimamia masuala ya usalama wa kongwe humu nchini, na vile vile tuko na Okudo ambaye sasa atakuwa ni katibu katika wizara ya utalii. Fatma Hirsi amechukuliwa kama katibu katika wizara ya habari bila shaka. Francis Owino sasa atakuwa katibu katika wizara ya vijana. Koimet atakuwa katibu katika wizara ya uchukuzi. Maringa atakuwa ni katibu katika wizara ya wafanyikazi bila shaka. Kanze Dena sasa ndo atakuwa kaimu kiongozi katika ile idara inayohusika na masuala ya habari katika ikulu ya rais, ambapo Manoah Esipisu sasa ametajwa kuchukua wadhifa kama balozi hapa nchini. Asante sana mtazamaji wangu mpendwa kwa kutazama taarifa zetu za Mbiu ya KTN alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Kwenye muda usiokuwa mrefu bila shaka timu ya michezo itakuwa inaingia viwanjani kwenye Zilizala Viwanjani, alafu itakapotimu saa 12 kamili basi utakwenda ana kwa ana na mwanahabari mwenzangu Zubeda Koome ambaye atakuwa anashikilia dira ya wiki. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia uendelee kutazama taarifa za KTN News na vile vile weekend njema, endelea kuwa nasi.